Ni Julai 24, 2019. Karibu katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Naitwa Kayla Medy, ndio nakusomea magazeti haya. Na leo na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania, pamoja na gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Asante sana kwa wewe ambao unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kwa wewe ambao umelike, umecomment, subscribe katika upande wetu wa YouTube ambao ni CloudsMedia, umetisha sana. Tunaanza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kubwa ni Bashiru Ali atoa onyo kali, asema wanaodai CCM kuna mpasuko ni wapuuzi wapuuzwe. Apiga marufuku wanaotaka uongozi kugawa kofia madera, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku kwa habari picha tunaona mkutano katika katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akizungumza mkoani Dodoma jana kabla ya ufunguzi wa vyumba vya biashara ambao ni mradi wa chama hicho. Kushoto ni waziri mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Dodoma Godwin Mkanwa. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Nadhani hichi ndio kipindi au ndio ule msimu ambapo tunaona viongozi wabunge wanarudi tena katika majimbo yao, na kati mwanzo tulikuwa hatuwaoni. So wasitupe tena madera pamoja na kofia. Habari hiyo, picha na matukio unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tuelekee kwenye habari nyingine ambayo nasema kampuni 500 zajitokeza maonyesho ya SADC, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3, ambapo ukisoma kwa ufupi zaidi ya kampuni 500 zinathibitisha kushiriki maonyesho ya wiki ya viwanda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC unatarajiwa kufanyika nchini Agosti 5 hadi Agosti 9. Maonyesho hayo ni miongoni mwa shughuli zinazotarajiwa kufanyika kuelekea mkutano wa 39 ya jumuiya hiyo ambao Rais John Pombe Magufuli atakabidhiwa wenyekiti wa kipindi cha mwaka mmoja. Na habari hiyo, picha na matukio, mwelekezo wake, nunua gazeti hili la Mtanzania ujisomee kwa kina kabisa. Huku tunaelekea kwenye habari nyingine ambako kwenye upande wa kimataifa tunaona Boris Johnson waziri mkuu mpya Uingereza, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili. Tuelekea kwenye gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu, na habari kubwa ni Lissu aibukia Chato, amgusa Magufuli, Mkapa, Jakaya Kikwete, serikali yafunguka. Na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Ukiwa kama una shauku ya kujua serikali imefungukaje kuhusiana na jambo la Lissu, amewagusaje marais hawa wastaafu na rais wa sasa, nunua gazeti lako jisomee kwa kina. Huku tunaelekea kwenye habari nyingine hapo unasema Mbowe aiamsha serikali usingizini. Nitasoma kwa ufupi kilio cha kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko walichokitoa Machi 15 mwaka huu juu ya kufanyika kwa operation ya safisha magereza kimeanza kufanyiwa kazi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2 la Tanzania Daima. Tuelekea kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa kupitia gazeti hili ni polisi wachunguza sauti zinazosambaa mitandaoni, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Kumekuwa na mambo mengi sana yanaendelea katika upande wa mitandao ya kijamii, so sasa hivi unatakiwa tu uangalie kitu gani unaposti, kitu gani unasema, kwa sababu polisi watachunguza sauti zinazosambaa mitandaoni, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Huku tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema wanne wauawa kwa risasi, yupo kigogo wa serikali, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 kujua ni kwa nini waliuawa pamoja na huyo kigogo mwenyewe kumjua. Na habari nyingine nasema daktari atoa ushahidi mzito wa mauaji ya mtoto, ambapo kwa ufupi tukisoma daktari msaidizi mwandamizi wa hospitali ya rufaa Temeke Modesta Lasana ametoa ushahidi mzito unaoainisha ukatili wa kutisha uliofanywa na mtoto wa miaka 7 Naomi John hadi kusababisha kifo chake. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili. Lakini kuna msako wa kufichua wajawazito wasiohudhuria clinic kufanyika. So ikiwa kama una rafiki yako, ndugu yako karibu wa kike, mjamzito lakini amejifungia ndani, hataki kwenda clinic. Mwambie tu msako mkali unafanyika na kiafya, kwa afya yake so vizuri akajifungia ndani, ni bora aende akawahi clinic. Na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Majira. Huku tunaelekea kwenye upande wa habari nyingine ambapo nasema mbunge wa Kenya afurahishwa na Rais Magufuli. Kujua ni mbunge gani, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 9 unajisomea habari hiyo kwa kina kabisa. Tunaelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa ni mambo 10 vigingi kwa waziri Simba Chawene, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kupata habari hiyo kwa kina, nunua gazeti lako ujisomee, upate habari hiyo kwa kina. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema matatani kwa kujifanya daktari JWTZ pamoja na polisi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2, ambapo tunaona hapa kamanda wa polisi mkoani Dodoma Giles Muroto akionyesha waandishi wa habari koti la kidaktari alilokutwa nalo mkazi wa Area A Rajabu Kambi kulia, aliyoshika picha alionyesha akiwa katika sare za jeshi la JWTZ, ambao amekamatwa kwa tuhuma za kuwatapeli watu mbalimbali akijifanya askari wa jeshi la wananchi na polisi pamoja na daktari. Kuna kesi nyingi sana za watu watapeli, wakati mwingine udanganyifu, na moja kati ya watu ambao walokamatwa ni huyu, sijui ujasiri wa kujifanya kama ni daktari, pia napo askari polisi, lakini pia napo mwanajeshi. Ni habari kidogo ya kusikitisha, lakini ndio hivyo vitu ambavyo vinaendelea kwenye upande wa jamii zetu. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema Malizi wenzake wana kesi ya kujibu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Na pia napo tunaelekea kwenye upande wa yaliyomo, boti ya zama ya ua mmoja, wanne watafutwa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4. Kujua kwa kina ni upande gani, wapi ambapo boti hiyo imezama, basi unaweza kujisomea ndani ya gazeti lako la Nipashe. Huku habari nyingine nasema bibi anayedaiwa kuua mjukuu ana kesi ya kujibu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunaelekea kwenye upande wa gazeti la Mwananchi Tanzania, ambapo habari kubwa, tunaelekea kwenye upande wa jamii kwanza. Mwanafunzi sekondari atoweka siku 14, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 kujua ni kwa nini ametoweka, wapi. Unajisomea habari hiyo katika ukurasa wa 3 na gazeti lako ujipatie habari kwa kina. Huko habari nyingine nasema CCM inajitahidi, CCM, habari nyingine nasema CCM inahitaji wajumbe wapya, mbinu mpya 2020, na habari unajipatia katika ukurasa wa 13, ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kitalazimika kutafuta mbinu mpya za kupata ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwakani baada ya timu ya wajumbe 32 inayofanikisha suala hilo mwaka 2015 kusambaratika, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 13 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine nasema daktari apagawa kukutana na mtoto mwenye moyo ulio upande wa kulia, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Ni habari kidogo ambayo unaweza ukashangaa kwa sababu sio kawaida. Tunaona moyo unakuwa upande wa kushoto, lakini leo hii daktari amekutana na mtoto mwenye moyo wa upande wa kulia. Kwa kina habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku habari nyingine nasema Majaliwa azitaka halmashauri zitenge 40% ya mapato kwa maendeleo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili. Tuelekea kwa gazeti la Uhuru kweli daima kukamilisha habari za kitaifa na kimataifa, ambapo habari kubwa kupitia gazeti hili ni washiriki 1000 kunogesha wiki ya viwanda ya SADC, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Huku habari nyingine nasema watano wasakwa kesi ya kutekwa Mo Dewji, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5, ambapo kwa ufupi nasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeamuru kufikishwa kortini kwa watu wengine watano wanaohusishwa na tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara Mo Dewji, na habari unajipatia katika ukurasa wa 5. Tumekamilisha kupitia upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Tuelekea upande wa pili wa magazeti haya ambao ni upande wa michezo na burudani, na tunaanza na gazeti la Mtanzania, na habari kubwa iliyopopo katika habari hii ni Malinzi akutwa na kesi ya kujibu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 20, ambapo kwa ufupi tunasema mahakama ya Kizimkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi na wenzake watatu kwa mashtaka 10 kati ya 30 yaliyokuwa yakiwakabili baada ya jamhuri kushindwa kuonyesha kama washtakiwa wana kesi katika makosa hayo. Na habari hiyo kuendelea kuisoma kwa kina, nunua gazeti lako katika ukurasa wa 20 unajipatia habari hiyo. Huku tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema Simba yafanya mauaji Afrika ya Kusini, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 21. Ukiwa kama shabiki kutaka kujua mauaji gani yaliyofanyika na Simba, nunua gazeti lako jisomee kwa kina kabisa. Tunaelekea kwenye upande wa kimataifa. Kylie Jenner awakera mashabiki, kujua amewakera kwa nini, nunua gazeti lako na jisomea katika ukurasa wa 21. Tunaelekea kwenye upande wa gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa ni Simba Yanga moto, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 29 kujua kwa nini wamesema Simba Yanga moto, na habari hiyo ipo hapo. Habari nyingine ambayo sema Malinzi Mwesigwa wana kesi ya kujibu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 19. Huku tunaelekea kwenye habari nyingine ambayo ni ya mwisho kupitia gazeti la Tanzania Daima kwenye upande wa michezo na burudani. Nyota Simba kujiunga Stars leo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 kujua ni nyota gani. Nunua gazeti lako upate kumjua. Tunaelekea kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa ni Simba Yanga za tuma salamu kimataifa, ambapo rasmi Simba Day kuadhimishwa Agosti 6, Mapro Jangwani watakata, na habari unajipatia katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku habari hii nyingine inasema wanaodaiwa kumteka Mo Dewji watakiwa kukamatwa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili. Tuelekea kwenye upande wa burudani ambapo tunaona Tunda afunguka mahusiano yake na Whozu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Tuelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa ni Simba Sport Club yaanza kwa kutoa dozi, ni salamu kwa UD Songo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili. Huku kwenye upande wa Yanga huko Morogoro utaipenda tu, na habari hiyo unajipatia pia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti la Nipashe. Kwenye upande wa kimataifa, tunaelekea kwenye upande wa kimataifa kutoka kwa gazeti la Nipashe ambapo tunaona United yakaribia kumsajili Dybala, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Nipashe. Huku tunaangazia macho yetu kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni ligi ya mabingwa Afrika, Yanga Rollers kazi ipo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 32. Kwa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ni mabao msimu uliopita alifunga 23 na kuwa mfungaji bora wa klabu. Huku ubingwa KRC Genk wamuibua Samatta, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku habari nyingine anasema kwenye upande wa kimataifa, Ronaldo akwepa adhabu, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 22 kujua amekwepa adhabu gani. Huku tuelekea kwenye upande mwingine ambapo tunaona Messi kuongezewa mkataba, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 22, na tumekamilisha kupitia habari hiyo na kupitia gazeti la Uhuru kweli daima. Asante sana kwa wewe ulioungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti. Tukutane tena kesho. Bye bye.